Che Fondoh Malone ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuweza kuachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na hii pia imetokana na makosa yake ambayo amekuwa akiyafanya mara kwa mara kunako michezo ya ligi kuu, lakini pia kunako michezo ya kimataifa kwa maana ya CAF Confederation Cup, ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kushiriki msimu uliopita na wakafanikiwa kufika kunako hatua ya fainali. Na Che Fondoh Malone aliweza kuchoma takribani magoli matatu ambayo kimsingi alifanya Wekundu wa Msimbazi Simba kuwa na wakati mgumu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo uongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba bana ameona isiwe tabu, moja kwa moja tayari wamekwisha kumpa uhuru Che Fondoh Malone aweze kuweza kufungua mazungumzo na vilabu tofauti tofauti, hasa vile ambavyo vinahitaji huduma ya mchezaji huyo, ikiwemo USM Alger kule nchini Algeria ambayo ipo nafasi ya mbele kabisa, wakihitaji saini ya mchezaji huyo Che Fondoh Malone raia wa Kameruni. Na Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamekwisha kuanza kutafuta mbadala wa Che Fondoh Malone, na moja kwa moja wameenda kubisha hodi kunako klabu ya JKT Tanzania na wameweza kuulizia huduma ya Wilson Nangu, miongoni mwa wachezaji wa kizawa ambao wanafanya vyema kweli kweli kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, kwa maana ya ligi ya NBC Premier League hasa msimu uliopita. Lakini pia mchezaji huyu performance yake Wilson Nangu moja kwa moja imempelekea yeye kuweza kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ambacho kitaenda kushiriki michuano ya Chani ambayo itapigwa hapa hapa nchini Tanzania. Na Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye kuboresha kikosi chao hasa eneo la mabeki wa kati, ambapo ni eneo anacheza Che Fondoh Malone pamoja na Chamou Karaboue pamoja na Hussein Kazi. Hussein Kazi moja kwa moja ataenda kunako klabu ya Namungo ya kule mkoani Lindi, lakini Chamou Karaboue mpaka hivi sasa bado sijapata taarifa zake kwamba ni wapi ataelekea ama je atabaki kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu ujao. Bado sijapata taarifa zake kwa uzuri zaidi. Lakini ukiangalia kwa upande wa Che Fondoh Malone tayari amekwisha kuanza mazungumzo na klabu hiyo ya pale nchini Algeria USM Alger. Lakini kwa upande wa Wilson Nangu kila kitu tayari kimekwisha kukamilika kwa upande wa mazungumzo, lakini pia kwa upande wa malipo kwa maana ya baina ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na klabu ya JKT Tanzania. Lakini pia hii inatokana pia na mahusiano mazuri ya viongozi wa klabu hiyo ya JKT Tanzania. Kama tunavyojua CEO wa klabu hiyo ya JKT Tanzania Jemedari Saidi ana mawasiliano mazuri na viongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo dili linaenda kukamilika kwa uharaka zaidi kutokana pia na kuwa na maelewano mazuri baina ya vilabu hivi viwili. Lakini pia kwa wale ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, pia unaweza kutoa mtazamo wako. Je, unafikiri Che Fondoh Malone ni wakati sahihi wa kuweza kuachana na klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba au unafikiri labda viongozi wangepaswa kuweza kumwacha aendelee kusalia kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Lakini pia jambo lingine, kama ndo mara yako ya kwanza kupitia kunako channel hii ya Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado na nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, upande wako wa kulia hapo kuna maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza tu, moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Kama kawaida, kazi yetu si ni moja tu, kuhakikisha zile taarifa zote za kimichezo ambazo zitaendelea kujiri kunako upande tofauti tofauti, tunakuwa tunakuletea hapa na unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Hilo ni dili la Wilson Nangu kuelekea ama kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini endelea kuifuatilia Mlacha Media, nitakuwa nikikuletea taarifa nyingine ambazo zinahusiana na tetesi za usajili, hasa klabu ya Young Africans ambayo imeanza kushusha vyuma kunako mitaa ya